Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu waandishi, ndugu yetu kipenzi chetu mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani na ndiyo mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani Tanzania. Tunawaalika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika mashindano yetu makuu matatu katika nchi hii. Tunawaalika kwanza katika mashindano ya kitaifa yanayofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 wetu huu. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, huku tukielewa mashindano haya yanaandaliwa na mama yetu kipenzi katika taasisi yake ya Bi Aisha Sururu Foundation. Mashindano ya kitaifa yataanza saa 12 asubuhi mpaka mchana. Mgeni rasmi katika mashindano hayo anatarajiwa kuwa rais wetu kipenzi Mama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawaalika ndugu zanguni, tuanze kuchangamkia tenda ya kupata kheri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kufuatilizia mashindano haya tofauti. Mashindano ya pili ninayopenda kualika ndugu zanguni katika imani na ndugu zangu wengine, mashindano ya Afrika. Tunawaalika katika mashindano makubwa kabisa ya Afrika, mashindano ambayo yatafanyika katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yanasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin Kishki. Tunawaalika ndugu zanguni kutoka pande zote za nchi, Dar es Salaam na mikoani, mfike katika mashindano haya ili muweze kuona maajabu ya Qur'ani, muweze kuzidisha imani zenu kwa kuisikiliza Qur'ani, ili muweze kupata maadili mema kutoka katika Qur'ani. Mgeni rasmi katika mashindano haya vile vile ni kipenzi chetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa niwaalike katika mashindano ya kimataifa au mashindano ya dunia. Tunawaalika ndugu zanguni katika imani katika mashindano ya dunia, mashindano ambayo yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Mgeni wetu safari hii ni kipenzi chetu, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tunawaalika wapenzi wa Qur'ani, tunawaalika wale watu wote wa Qur'ani, kwa sababu watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfike katika mashindano haya kuanzia ya kitaifa kuja ya kimataifa kuja ya Afrika, alafu tutamalizia hapa katika mashindano ya dunia. Sisi kwa upande wetu, kauli mbiu yetu ni kwamba Qur'ani ni chimbuko la maadili. Qur'ani ni maadili. Hii ndio kauli mbiu yetu. Hivi sasa tunaiona dunia namna gani jinsi ilivyo. Maadili yamekuwa yamepotoka kabisa. Watu, jamii tena nyingine zilizoendelea, wanasema wameendelea, lakini wanachukua tabia kuliko hata za wanyama. Maadili yamekuwa ovyo kabisa. Watu wanadiriki kukataa maumbile walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba mke na mme, lakini wao wanasema hapana, sisi tutafanya mambo yetu kiume kiume au kike kike, Kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika mwaka huu tutapiga makelele mwaka mzima huu kuhusu maadili, namna gani tunaweza tukaidilisha tukaweka maadili mema kwa vijana wetu wadogo, kwa wasichana, kwa wanaume, mpaka kwa watu wazima, ili tuwe na maadili mema, matokeo yake tuweze kuistawisha jamii, kwani mwisho kabisa tunasema Qur'ani ni ustawi wa jamii. Baada ya kusema haya, ni waombe watukufu wa Islam, kwa umoja wenu mtuunge mkono katika kuhudhuria katika mashindano haya, kwani kawaida mashindano haya huwa hayana kiingilio chochote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.